Bwana yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? Leo nimekujia na sababu 5 zitakazomfanya Rais Magufuli aongoze Tanzania miaka 100 ikibidi. Yaani nimekuja na sababu 5 ambazo zitamfanya Rais Magufuli kushinda uchaguzi wa 2020, lakini ikiwezekana pia kuendelea kuongoza Tanzania kwa miaka mingine 5, 10, 20, 30, 40, 50, 100, kulingana na hali itakavyokuwa inaruhusu. Kwa hiyo sikiliza hizi sababu, kama una maoni yako ya kupinga basi sawa, upinge, lakini kwa hoja, sio kwa matusi. Sababu ya kwanza kabisa ambayo itamfanya Rais Magufuli achaguliwe kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 na ikibidi aongoze Tanzania zaidi na zaidi na zaidi, wananchi wengi wanampenda zaidi Rais Magufuli kutokana na mtindo wake wa kipekee wa kutatua kero zao papo kwa papo bila kuchelewesha. Rais Magufuli kwa miaka 5 ya utawala wake amekuwa akizunguka katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na kujaribu kutatua kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wananchi katika maeneo hayo, lakini ametatua kero ambazo zinawakabili wananchi mmoja mmoja binafsi, lakini pia kama jamii kwa ujumla. Tumeone hapa Rais Magufuli akijaribu kutatua kero za watu papo kwa papo, halafu uniambie ni kwa nini rais huyu asipigiwe kura na wananchi hawa ambao wamepata usaidizi wake.
Unafaniziaga wapi biashara mama? Haya, mkurugenzi wa hapa njoo hapa ujibu hii kero. Njoo hapa mama, njoo tu wewe, njoo tu kae hapa.
Lakini pole kwa msiba wa mume wako, tutalisimamia na Mungu yupo. Washobokerwa mama. Haya, asante. Kuna wengine wanataka kumchangia hapa. Njoo, njoo mama, njoo wakuchangie mama. Mungu yupo siku zote. Mheshimiwa Naibu Waziri anamchangia, unatoa shilingi ngapi? 200,000. Chukua mama hapo. Mheshimiwa mbunge unatoa ngapi?
100,000.
100,000. Chukua hapo mama. Nani mwingine anamchangia? Maige, njoo changie hapa. Wewe hela utaraka jakasho wewe. Shilingi ngapi hiyo?
100,000 Mheshimiwa Rais.
Haya.
Tulikuwa na kikundi chetu cha kikoba. Mama mwenzetu mwazini katuzunguka kaondoka na hela zetu milioni 25. Tunaomba msaada.
Sasa mimi nifanyeje huyo mama mlimwamini ninyi wenyewe?
Tumeenda Gogoni hamna msaada. Tunaomba msaada baba yetu.
Mimi sina msaada yoyote. Ulimwamini basi nendeni mkamtafute mumpeleke polisi.
Tumempeleka anashindwa kutusaidia. Tulishampeleka kule Gogoni, Mbezini, na kesi imeenda mahakama ya wilaya kule, lakini hawana msaada wowote.
Kikoba cha wapi? RPC huko wapi? RPC, hebu chukua jina la huyo mama mfuatilie hiyo kesi.
Anaitwa Grace Mushi.
Inawezekana hiyo hela ndiye anatumia kuwazungusha hawa wakina mama. Mtafuteni, hata kama kesi iko mahakamani muifuatilie ili fedha za hawa wakina mama zipatikane. Anaitwa Mushi. Na ninyi kwa nini hamkuogopa majina haya ya wakina Mushi Mushi, wakina Bwashe? Mnampa hela.
Sababu ya pili ni kwamba Rais Magufuli ni rais asiyejitutumua, mara zote huishi maisha ya kawaida na yasiyokuwa na majivuno ama kujifanya mkubwa mbele za watu wanyonge. Muone kwa mfano hapa anafagia uwanja, hapa anachangamana na watu na kununua mapapai.
Tena mke wangu, watu wa Tanga ndio wangu mimi. Haya, kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi? 22. Ehe. Na hizi ndizi hizi 250. Na hizi shilingi 250. Kwa hiyo 2300, si ndio? Kwa hiyo 23,000, si ndio? Haya, mimi nakununulia mama. Au hutaki kuchukua hela yangu? Wangapi hapa tusaidiane kula haya mapapai? Mimi sogeni hapa, mimi nakupa papai. Jamani, tuje tugawane mapapai hapa. Hebu sogea hapa. Ndio chukue. Mwache tu achukue papai, mpe chukue. Tena nafanya kazi ili hapa.
Lakini hapa anakunywa kahawa na watu kijiweni.
Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? 500. Haya, wewe wape tunywe halafu. Tena njema.
Lakini pia ukimwangalia hapa anaonekana akila muhindi wa kuchoma barabarani.
Njoo wewe. Siku hizi umenenepa hivi. Mimi nachukua haya haya. Shilingi ngapi? 1000. Haya. Nirudishie chenji yangu bana. Fadha, nirudishie chenji yangu. Wewe usiitamani bana. Haya, chukua mahindi na wengine wale huko kwenye magari.
Je, ni kiongozi gani wa nafasi kubwa namna hiyo atakayeweza kufanya hayo? Kutokana na matendo hayo, wananchi wengi hujihisi kwamba wamelingana kiuwezo, kimamlaka, lakini kimaisha pia na rais wao John Pombe Joseph Magufuli, na hivyo wataendelea kumchagua kwani wanaona kwamba si mtu ambaye akipewa mamlaka anajitutumua na kuanza kuwadharau na kuanza kujifanya kuishi maisha ya kifahari huku akidharau yale ya wananchi ya kawaida. Lakini suala la tatu ambalo litamfanya Rais Magufuli achaguliwe tena kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kura nyingi sana, lakini pia ikiwezekana aendelee kuwa rais wa Tanzania hata baada ya muhula wake kuisha, ni kwamba wapinzani hawana tena sera, kwani Rais Magufuli amezifanyia kazi sera zao zote. Kwa sasa hivi wapinzani wameishia kuwa wanalalamika kuonewa wao tu, mara kupigwa risasi, mara Mbowe kuumizwa, mara huyu kafanywa hiki, mara huyu kafanywa hiki. Ila kiukweli hawana chochote cha kuwaambia wananchi ili kuwashawishi wawape kura. Ili uweze kumshawishi mwananchi ni kwamba ni lazima uweze kumweleza jinsi alivyo na matatizo na akubali na kukiri kwamba kweli matatizo hayo yeye kama mwananchi anayo, lakini vinginevyo uweze kumshawishi kwamba wewe ndiye utakayoenda kuyatatua matatizo hayo na kumfanya aishi kama paradiso. Lakini sasa miundombinu ya barabara, reli na kadhalika yote yametengenezwa iko sawasawa. Lakini maji safi hayakatiki katiki hovyo kila mahali, katika majiji, katika mitaa, vijijini, wapi maji masafi kabisa yanapatikana kila mahali. Lakini umeme unapatikana kila mahali nchini. Ni vijiji vichache sana ambavyo mpaka sasa havijabahatika kupata umeme, lakini ni imani yangu kutokana na spidi hiyo kwamba wananchi pia watakuwa na imani kwamba vijiji hivyo vitapata umeme punde, na umeme haukatiki katiki kama zamani. Kile kitu kilichokuwa kinaitwa mgao wa umeme kimepotea kabisa kwenye utawala wa Rais Magufuli. Lakini huduma za afya zimeboreka sana, zimekuwa ni nzuri, lakini mahospitali, vituo vya afya vimejengwa sehemu mbalimbali, madaktari wameajiriwa, wananchi wanaishi kama peponi. Lakini ufisadi uliokuwa umetopea, sijui nani kala hela za nini, huyu kaiba pesa za huku, rushwa, uchafu serikalini, sasa kwa kweli umefutika kama si kupungua kwa asilimia kama 99.99999. Madawa ya kulevya sasa hayapo tena. Kwamba zamani ilikuwa kupita barabarani unakutana na vijana wananyeta tu, wanadundika tu. Ndo maana akaibuka hadi msanii mmoja alijiita rais wa mateja. Aliigiza kwamba yeye ni msanii kama teja hivi, kutokana na hali halisi ya kwamba mateja walikuwa ni sehemu kubwa sana ya jamii ya Tanzania. Lakini sasa hivi ukipita kila mahali kwa kweli ni ngumu sana kukutana na teja tena. Vijana wamekuwa ni safi kabisa, wanaishi kama paradiso. Lakini zamani hizo ni kwamba upita kwenye nyaya za umeme walikuwa wananing'iniza viatu kama viashiria kwamba wanauza madawa ya kulevya ama bangi maeneo hayo. Lakini siku hizi nyaya za umeme ni nyeupe kwa sababu Jemedari Magufuli ameweza kupambana nao kisawasawa. Lakini njaa, uwajibikaji serikalini, kusafiri safiri sana kwa rais na kadhalika, zote ni kero ambazo mzee Magufuli amezishughulikia, lakini zilikuwa ndo kero zinazowapa wapinzani kiki na kupendwa zaidi na wananchi. Kwa sasa hivi zishashughulikiwa, wao wapinzani hawajui kwamba wataenda kuwaambia nini wananchi, wanaishia kushangaa shangaa tu.
Kwa mfano, msikilize Tundu Lissu hapa, kila kona analalamika mambo yasiyokuwa na mvuto kwa wananchi, ambao ni mambo yake binafsi ama ya chama chake binafsi.
Baada ya kusema maneno yale miaka 4 iliyopita, kilichofuata mnakifahamu. Kilichofuata ni mauaji ya viongozi na wanachama wa Chadema, kina Alphonce Mawazo, kina Ben Saanane, wengi. Kilichofuata ni risasi 16 za wanaoitwa watu wasiojulikana.
Lakini sababu ya nne ambayo itamfanya Rais Magufuli kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena mwaka 2020, lakini pia yeye binafsi kuendelea kuwa rais miaka 100 ni kwamba wapinzani wa Magufuli wenyewe wameshakata tamaa. Wanalalamika kwamba uchaguzi huu ni mgumu sana kwa upande wao. Wamechanganyikiwa na wasijue cha kufanya. Wanajua uchaguzi ni mgumu kwa sababu hawana sera za kuwashawishi wananchi kuwapa kura tena, na wanaona hatihati si ya kukosa urais tu, bali hata ubunge na udiwani kama walivyokosa vijiji na mitaa. Msikilize Tundu Antipas Lissu ambaye ni mgombea wa chama kikuu cha upinzani Tanzania kwa sasa, Chadema, akikiri kwamba hali ni mbaya sana kwa upande wao na kusema kwamba kwa kweli CCM wanaenda kushinda kwa kishindo.
Sasa maana yake ni kwamba uchaguzi huu utakuwa mgumu sana. Tunaelewana? Sasa basi, naomba mjiandae, naomba mjipange. Kwenye kushinda uchaguzi hakuna muujiza. Asiyefanya kazi hali, asiyefanya kazi ya kampeni, ya kuhamasisha watu kupiga kura, ya kulinda kura, ya kuhakikisha mshindi anatangazwa, huyo hatashinda uchaguzi. Hakuna miujiza. Sawa sawa. Na hii kazi hatuwezi tukafanyiwa na mjomba mwingine, lazima tutaifanya sisi wananchi wa Same. Kwa hiyo basi, waungeni mkono, wasaidieni wagombea wenu wote wa udiwani na wa ubunge. Kama una shilingi 500 ya maji ya kunywa, mpe maji ya kunywa, mwambie nenda kazini. Kama unaweza ukanunulia chakula ili aende kwenye kampeni, mnunulie chakula, mwambie nenda kwenye kampeni. Lazima kila mmoja wetu ajiongeze, kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Msiwaachie peke yao, sawa sawa? Mkiwaachia peke yao, mnafikiri itakula kwao.
Sababu ya tano na ya mwisho ni kwamba wagombea wa upinzani ni wengi sana. Kwenye uchaguzi huu inaonyesha kuwa wagombea wanaelekea kuwa wengi kuliko wapiga kura. Kila chama kimemsimamisha mgombea wa urais. Pia vyama vingi sana vimesimamisha wagombea wa ubunge na udiwani karibia kila mahali nchi nzima. Huku kutamsaidia Rais Magufuli kwa sababu wapinzani watagawana kura zao na kubakia wakishangaa shangaa zaidi. Lakini pia wagombea wa upinzani hawana mvuto. Mfano, Tundu Antipas Lissu ambaye ni mgombea wa kiti cha urais, nafasi ya urais kwa kupitia chama kikuu cha upinzani yani Chadema, ni kwamba kwa wananchi wengi anaonekana ni kibaraka wa wazungu, lakini wanamuona kama mtu anayehamasisha mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga pamoja na usagaji. Lakini pia watu wanamuona kama mtu asiyekuwa na nguvu, mtu mlemavu, na mtu anayetembea kwa kuchechemea. Kwa hiyo hawamuoni kama shupavu anayeweza kuhimili vishindo vya urais. Lakini kwa upande mwingine ukimwangalia kwa mfano Bernard Membe, hana ushawishi wowote zaidi ya kujisifu, kujiita jasusi, lakini kiufupi ni kwamba hana mvuto wowote kwa mwananchi yoyote, na hata ukijaribu kupita pita mtaani ukajaribu kuuliza ni kwamba ni ngumu kukuta kuna mtu yeyote anasema atampa kura Mheshimiwa Bernard Membe. Labda kule kwao tu uko Mtama anaweza kupata kura mbili tatu za mke wake, watoto na wajomba na mashangazi, lakini si kwa Tanzania. Kiujumla ni kwamba wagombea wote wa upinzani ukiwaweka pamoja huwezi kumlinganisha na Jemedari Magufuli.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.